Magharibi mwa Afrika. Kuna Wole Soyinka aliandika kazi imetafsiriwa kwa Kiswahili. Kuna Chinua Achebe kazi yake imetafsiriwa kwa Kiswahili. Kuna utashi wa kisiasa wa viongozi hao, lakini isiishie hapo tu, hawa wahusishe wataalamu wa sera ya lugha, sababu kinamuonyesha kwamba hata yeye amechangia kufanya Kiswahili kiwe lugha ya Kiafrika.
Kwa hakika lugha ya Kiswahili leo inaweza kabisa kuwa ndio lugha yenye kuwa na mawasiliano katika jamii pana, au kama wanavyosema Wareno kuna Lusophone, Wafaransa wana Francophone, Waingereza wana Anglophone, na mimi nadhani ni muhimu sana tuwe na Swahiliphone, kwa maana kwamba lugha hii ina uwezo kabisa wa kuwa na wazungumzaji wengi zaidi. Leo hii kwa mfano tuna watu milioni kati ya milioni 230 na 250 ya wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu ambazo tunaweza tukazipata, nimezungumza mahali pengine, karibu watu milioni 230 mpaka 250 wazungumzaji wa Kiswahili. Leo kuna Kiswahili Madagascar, kuna Kiswahili Komoro, kuna Kiswahili kusini mwa Afrika nchi mbalimbali, na kinakwenda sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ninavyodhani ni kwamba tukisema leo lugha hii ni tunaposema Swahiliphone, maana yake ni kwamba inao uwezo kwa hakika wa kuwa ni lugha inayowazungumzia Waafrika. Ukiangalia kaskazini mwa Afrika, lugha hii ya Kiswahili iko inaweza kukubalika zaidi katika nchi za Kiarabu, kwa sababu kuna uhusiano wa Kiswahili na Kiarabu. Ukiingia Afrika Magharibi, Kihausa kina uhusiano mkubwa na Kiswahili kuliko uhusiano wake na Kiyoruba kwa mfano. Kwa hivyo Nigeria tunaweza kupata wafuasi wengi wa Kiswahili. Tunajua kwamba ndani ya Ghana kuna Waswahili kutoka mwaka wa 64. Ukiteremka Afrika Mashariki na Kati, hapo hasa ndio kwa Waswahili. Ukienda kusini mwa Afrika uliona kwamba kusini mwa Afrika, Afrika Kusini yenyewe, Namibia, Zimbabwe, zote Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amezunguka na kusema jamani, sasa ni muda wa kutumia Kiswahili. Kwa hivyo tunaposema juu ya Swahiliphone si ndoto, ni jambo ambalo lina ukweli kabisa. Na leo tunajua pia kwamba Eswatini, zamani kiitwa Swaziland, wanataka Kiswahili. Ukienda Eduardo Mondlane wanaanzisha Kiswahili, na tunayo Kiswahili Botswana. Kwa hivyo kwa ujumla ukiangalia kusini mwa Afrika karibu nchi zote zina lugha ya Kiswahili. Tunapozungumza kuhusu Swahiliphone sio kitu cha ndoto, ni kitu ambacho sasa kinawezekana na kinatokea. Ni jukumu la Waswahili sasa kuwa na vitabu kupeleka kule, kuwa na wataalamu wa Kiswahili kuwapeleka kule, na kuwafanya wananchi wa nchi hizo kujifunza Kiswahili na kufundishana wao wenyewe Kiswahili. Na kwa hivyo Swahiliphone ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, na kwangu itakuwa ndio ndoto za kutimiza matakwa ya wazee wetu akina Mwalimu Nyerere, akina Kwame Nkrumah na kadhalika kuhusu umoja wa Afrika kupitia lugha ya Kiswahili.
Zingetafsiriwa huko, wasomaji wa huko katika nchi za Afrika wangejua kwamba kuna kazi za fasihi.
Nguvu ya Kiswahili iko katika amani ya Kiswahili. Nguvu ya Kiswahili iko katika umoja wa Waswahili. Nguvu ya Kiswahili iko katika ukarimu wa Waswahili. Na hizi nguvu zinagusa hisia. Na sisi wa Afrika tunadhani hisia na umoja na udugu wetu vina nguvu zaidi kuliko majeshi, vina nguvu zaidi kuliko biashara. Na tukishaanza kuwa na umoja wa aina hiyo, tutakwenda kwenye biashara zaidi, tutakuwa na lugha moja ya biashara, tutakuwa wamoja zaidi. Na unajua umoja ni nguvu, na tukiwa na lugha moja ya kuzungumza kama Waafrika, maana yake ni kwamba sauti itakuwa ya Afrika. Unajua kwamba wa Amerika wenye asili ya Afrika waliamua kwamba lugha yao ya utambulisho ni lugha ya Kiswahili. Kwa kuna nguvu ambayo inakuja bila kuwa na majeshi, bila kuwa na makoloni na kadhalika. Hii ni nguvu ambayo ni asili ndani ya Kiswahili chenyewe.